Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaangalia marudio na tutaangalia zoezi la 8 ambalo lina maswali yafuatayo. Inakuomba uyatazame haya maswali, uyatazame kwa umakini, uyasome kwa umakini na uyafanye kwa umakini. Baadaye ukimaliza kuyafanya, ninakuomba utazame masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Sasa tuanze na swali la kwanza ambalo linasema kwamba Mwajuma huuza kilogramu 90 za njugu kila mwezi kwa faida ya shilingi 850 kwa kila kilogramu moja. Je, hupata faida kiasi gani kwa miaka miwili kutokana na biashara hiyo? Hapa tumepewa kwamba Mwajuma huuza kilogramu 90 za njugu kila mwezi. Anauza kilogramu 90 za njugu kila mwezi kwa faida ya shilingi 850 kwa kila kilogramu moja. Je, hupata faida kiasi gani kwa miaka miwili kutokana na biashara hiyo? Hatua ya kwanza tutatafuta kwamba kwa kila mwezi huzalisha shilingi ngapi, anapata faida ya shilingi ngapi jumla. Baada ya hapo tutatafuta kwa miaka miwili. Kumbuka mwaka mmoja una miezi 12. Kwa hiyo miaka miwili maana yake na miezi 24. Hiyo hapa hatua ya kwanza, tafute faida anayoipata kwa kila mwezi. Kumbuka hapa tumepewa kwamba kila mwezi kwa faida ya shilingi 850 kwa kila kilogramu moja. Kilogramu moja maana yake inazalisha faida ya shilingi 850. Kwa ili tupate faida kwa kila mwezi, tutasema kwamba kama kilogramu moja inazalisha faida ya shilingi 850, je, mwezi nani kilogramu 90 zitazalisha shilingi ngapi? Ukimaliza hapo nafanya cross multiplication. Ukishafanya cross multiplication hapo, manake utachukua kilogramu 90 utazidisha na shilingi 850, unagawanya kwa hii ambaye haina mwenzake wa kuzidishana naye, tunagawanya kwa kilogramu moja. Ukigawanya hapo itakuwa hivi. Ukizidisha hapo kilogramu na kilogramu zinakwisha, anabaki 90 mara 850. Ukichukua 90 ukazidisha 850 unapata shilingi 76,000. Pata shilingi 76,500. Ukichukua 90 ukazidisha na 850. Ukimaliza hapo hapa hii ni faida kwa, kumbuka hii ni mwezi mmoja kwa mwezi mmoja. Sasa kwa miaka miwili manake utachukua hiyo 76,500 utazidisha mara miezi 24, kwa sababu mwezi mmoja kama unazalisha faida ya shilingi 76,500, manake kwa miaka miwili ambayo ni miezi 24 utachukua hiyo ya mwezi mmoja uzidishe kwa 24, ambapo utakuja upate kwamba kwa miaka miwili faida anayozalisha ni shilingi 1,836,000. Hili ndio jibu. Kwa hiyo kwa miaka miwili anazalisha faida ya shilingi 1,836,000. Sasa twende swali jingine, twende swali la pili ambalo linasema kwamba John huvua samaki 535 kwa siku. Je, atavua samaki wangapi kwa siku 58? John huvua samaki 535 kwa siku. Je, atavua samaki wangapi kwa siku 58? Hapa tumepewa kwamba John anavua samaki 535 kwa siku, maanake kwa siku moja na samaki 535 kwa siku moja. Je, atavua samaki wangapi kwa siku 58? Je, siku 58 atavua samaki wangapi? Siku 58 atavua samaki wangapi? Je, siku 58 zinaendana na ngapi? Kama moja inaendana na hii na 535. Je, siku 58 itaendana na ngapi? Utafanya cross multiplication hapo. Kufanya cross multiplication itakuja iwe hivi. Itakuja iwe siku 58 unazidisha na samaki 535, alafu nagawanya kwa siku moja. Ukigawanya hapo, ukizidisha hapo siku 58 mara samaki 535 gawanya kwa moja kwa siku moja, manake siku na siku na siku zinakwisha, anabaki 58 mara 535. Kwa hiyo utachukua hiyo 535 uzidishe na 58. Ukizidisha hapo itakuwa hivi: 5 mara 8 ni 40, unaenda na moja na 4. 3 mara 8 ni ngapi? 3 mara 8 inakuja 24, na ile 4 28. 5 mara 8 ni ngapi? Kumbuka hapo tunaenda na 2 kichwani. 5 mara 8 ni 40, na ile 2 ni 42. 5 mara 5 25, naenda na 2, inaandika 5, naenda na 2 kichwani. 3 mara 5 ni ngapi? 3 mara 5 ni 15, na ile 2 17. 5 mara 5 ni 25, na ile 1 26. Jumlisha hapo itakuja hiwe 0, itakuja hiwe 8 kujumlisha 5, 8 kujumlisha 5 13. Naenda na moja unaweka hapa, zinakuwa 3 kujumlisha 7 10. Andika 0, unaenda na moja unaweka hapa, zinakuwa 5 jumlisha 6 11. Unaenda na moja unaiweka hapo, zinakuwa 3. Kwa hiyo ni samaki atavua samaki 31,038 na 30. Hao ndo samaki ambao anaweza akawavuna kwa siku 58. Ni samaki 31,030. Sasa twende swali jingine ambalo nasema kwamba iwapo 3 na 1 ya 8 itatolewa kutoka kwenye 8 na 2 ya 3, jibu ni ngapi? Hapa ili tuweze kupata jibu ni ngapi, maanake tutatoa hapa. Tutachukua hii 8 na 2 ya 3, 8 na 2 ya 3, tunatoa hii 3 na 1 ya 8. Tutoe 3 na 1 ya 8. Ukitoa hapo itakuwa hivi, utafanya hivi. 3 mara 8 ni ngapi? 3 mara 8 24, ujumlishe 2 26, maana yake 26 ya 3 utoe 8 mara 3 ni ngapi? Ni 24, ujumlishe 1 25. 25 ya 8. Tumaliza hapo, nitafuta KDS. Ukitafuta KDS hapa itakuwa hivi. 3 mara 8 ni 24. 24 gawanya kwa 3 ni 8. 8 mara 26 unapata 208. Alafu unakuja hapa 24 ugawanye kwa 8 ni mara 3. 3 mara 25 unapata 75. Kwa hapo unatoa 75.
Ukitoa hapo, ukichukua 208 ukatoa 75, jibu nabakiza 133 juu ya 24. Ukichukua 133 kugawanya kwa 24 unafanya hivi. 133 kugawanya kwa 24 ni mara 5. 5 mara 24 ni 120. Ukitoa hapo unabakiza 13, kwa hiyo ni 5 na 13 ya 24. Hili ndio jibu. Swali jingine linasema kwamba kuanzia ndogo hadi kubwa kabisa. Hizi namba zina mchanganyiko wa namba mbalimbali, kuna desimali, kuna sehemu. Sasa hii sehemu ya desimali inatakiwa tubadilishe hii sehemu iwe desimali. Tutaibadilisha namna hii. Unachukua namba ya juu unagawanya kwa ya chini hapa. Kwa hiyo utachukua 1 ya 4 ugawanye moja, utachukua moja ugawanye kwa 4. Moja ugawanye kwa 4 ni mara sifuri. Sifuri. Unatoa hapo unabakiza moja. Unaweka nukta hapa. Hapo unaongeza sifuri. 10 ugawanye kwa 4 ni mara 2, 2 mara 4 ni 8. Ukitoa unabakiza 2. Unaongeza kwa 10 ushaweka nukta huko, unaruhusiwa hapa kuongeza sifuri. 20 ugawanye kwa 4 ni ngapi? 20 ugawanye kwa 4 ni mara 5. 5 mara 4, 5 mara 4 inakuja 20. Kwa hiyo ni 0.25. Hii moja ya 4 sana 0.25. Kwa hiyo hapa hii namba tulizopewa, tumepewa hasi 4, 0.25, tumepewa 0.025 na 2. Na hapa ametuambia kwamba kuanzia ndogo tuzipange kuanzia ndogo hadi kubwa kabisa. Kwa hapo ukizipanga kuanzia ndogo, maana yake utaanza na hii hasi 4 ndo ndogo zaidi, kwa sababu namba za hasi huwa ni ndogo kuliko za chanya. Ziko mkono wa kushoto mwa mstari wa namba. Namba ambazo ziko kwenye kushoto zinakuwa ni ndogo kuliko ambazo ziko kwenye upande wa kulia. Kwa hiyo hii hasi 4 ni ndogo zaidi. Alafu anafuatia ndogo zaidi nyingine ni hii hapa, ni 0.025. Alafu anafuatia hii ambayo hii 0.25 ambayo ni sawa na 1 ya 4. Kwa hiyo tunaandika kwamba inafuata 1 ya 4. Alafu anafuatia 2. Hii 2 ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo kuzipanga kuanzia ndogo kwenda kubwa zaidi, hiyo unapanga namna hiyo. Swali jingine inasema kwamba ni tarakimu ipi inawakilisha makumi elfu katika hiyo namba. Katika hii namba, ili tuweze kutambua kwamba ni ipi inawakilisha makumi elfu, tunazifafanua zaidi. Hii ni mamoja, hii 5 ni makumi, hii ni mamia, hii ni maelfu, alafu hii 4 ni makumi elfu. Kwa hiyo tarakimu inayowakilisha makumi elfu ni 4. Hii 4 ndio inawakilisha makumi elfu. Twende swali nyingine ambalo nasema kwamba kokotoa hasi 9 mara 3 ujumlishe 5. Kwamba tukokotoe hili swali. Ili kuweza kukokotoa hii swali unafanya hivi. Unaanza na unafuata magazi juto. Kwenye magazi juto huwa tunaanza na ma inawakilisha ni mabano, ga gawanya, zi zidisha. Kwa hiyo tunaanza na zidisha hapa, kugawanya haipo. Kwa hiyo tunaanza na zidisha, baadaye ndio tutafuata kujumlisha. Kwa hiyo hapo utachukua t as 9 mara 3 ambayo unapata 27. Hasi mara chanya ni hasi, kwa hiyo ni hasi 27. Unajumlisha na 5. Hasi 27 ujumlishe 5 utapata ngapi? Hasi 27 ukijumlisha 5 Ni kwamba hapa una deni la shilingi 27 ukapewa shilingi 5. Manake utalipa hapo shilingi 5, utabakiza na deni la shilingi 22. Kwa hiyo hapa jawabu hapa ni hasi 22. Hili ndio jibu. Twende swali jingine ambalo nasema kwamba tafuta thamani ya 4.357 ugawanye kwa 2.5. Ili tuweze kufanya swali la namna hii, unafanya hivi, unalipanga namna hii, nukta 357 juu ya 2.5, ambapo sasa kwenye kugawanya desimali huwa unaangalia namba yenye viwango vingi vya desimali ambayo ni hii hapa ya juu. Ina viwango vingapi? Na vitatu, 1 2 3. Kama namba yenye viwango vingi vya desimali ina kimoja, huwa tunazidisha 10 juu na chini. Kama ina viwili tunazidisha kwa 100 juu na chini. Kama ina vitatu tunazidisha kwa 1000 juu na chini. Kwa kuwa namba yenye viwango vingi vya desimali ina vitatu, tutazidisha kwa 1000 juu na chini. Ukizidisha kwa 1000 hapo itakuja iwe 4 3 5 7. Unaandika kwanza kabla bila kwa 1 2 3 1 2 3, unaweka nukta hapo, haya masifuri yatakwisha. Alafu unakuja hii ya chini ni 2.5. Unaandika bila kuandika kuweka nukta, unaandika 25, alafu unaongeza masifuri haya yote 0 0 0, alafu unahesabu viwango vya desimali ni kimoja moja, nukta unakuja unaiweka hapo. Ukimaliza hapo sasa ndo unachukua namba ya juu unagawanya namba ya chini. Kwa hiyo hapa utachukua 4357 ugawanye kwa 2500. Ukichukua 4357 kugawanya kwa 2500, utafanya namna hii. Hii 4 ugawanya kwa 2500 ni ndogo, ukigawanya itakuwa ni sifuri. Unakuja hapa kwa 43 na yenyewe ni ndogo kuliko hii, haiwezi kaigawia, ukigawanya ni mara sifuri. Alafu unakuja hii, unakuja hapa kwa 5 inakuwa 435. 435 ugawanya kwa hii na yenyewe ni ndogo, ukigawanya unapata masifuri. Unakuja hapa kwa 7 ambapo itakuja iwe 4357. Ukigawanya kwa 2500 ni mara moja. Kwa hiyo hapa juu unaandika moja, alafu unachukua hiyo moja unazidisha kwa 2500. Ukizidisha kwa 2500, moja mara 2500 itakuwa 2500. Ukitoa hapo inabaki 7 5, alafu hapa ni 13, 13 ni 3, unakopa moja hapo unaweka hapo zinakuwa 13. 13 utoe 5 anabaki 8. Hapa zimebaki 3, 3 utoe 2 anabaki 1. Kwa hiyo hapa zinabaki 1857. Hapa tunaweka nukta, hapa tunaongeza sifuri. Hapa kwa juu tunaweka nukta, hii nukta kisha iweka inakuruhusu kuongeza sifuri hapa. Kwa hiyo hapo ukiongeza sifuri inakuja 18570. Ukichukua 18570 ukagawanya kwa 2500 inakuja mara 7. 7 mara 2500 inakuja 1700, inakuja 17,500. Inakuja 17,500. Ukitoa inabaki 0 7 5 utoa 5 baki 0, 8 utoe 7 baki 1. Kwa hiyo anabaki hii 1070. Kwa kuwa kule juu tulikuwa tumeshaweka nukta, hiyo nukta inaturuhusu kuongeza sifuri hapa. Kwa hiyo hapa ukiongeza sifuri hapa itakuja 10,700. 10,700 ugawanye kwa 2500 ni mara 4. 4 mara 2500 itakuja iwe 10,000.
Ukitoa hapo inabaki 0 0 7, kwa inabaki 700. Kwa kuwa tulikuwa tumesha kanukta huko juu, inaturuhusu kuongeza sifuri. Kwa hiyo tunaongeza sifuri. Kwa hiyo 7,000 ugawanye kwa 2,500 ni mara mbili ambayo inakuja 5,000. Ukichukua 7,000 ukatoa 5,000 unabakiza 2,000. Kwa kuwa kule tulikuwa tumeshaweka nukta, inaturuhusu hapa kuongeza sifuri. Tunaongeza sifuri, inakuja 20,000. 20,000 ugawanye kwa 2,500 ni mara 8. 8 mara 2,500 ni 20,000. Kwa hiyo ukitoa hapo zinakwisha, inabaki sifuri. Kwa hiyo jawabu hapa alikuwa anatuuliza kwamba tutafute thamani ya hiyo. Kwa hiyo thamani yake hapa ni 1.7428. Hili ndio jibu. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, asante sana kwa kutazama chaneli yetu hii. Ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.